Baadhi ya wanasoka kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania wamekuwa wakilichambua sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua na kufahamu ni ya kwamba Feisal Salum Feitoto na klabu yake ya Young Africans kuna kamtafaruku kati yao, ambapo chanzo kikuu kilikuwa ni Feisal Salum Feitoto kulikuwa na klabu moja kutokea hapa nchini Tanzania iliyokuwa ikimhitaji na aliwekewa ofa nono mezani, kama atajiunga na timu hiyo basi atapewa zawadi mbalimbali kama tuseme ni posho. Lakini klabu ya Young Africans wakakazia swala hilo, wakasema ya kwamba Feisal Salum Feitoto hawezi kuondoka. Sasa wanasoka wengi wameliingilia vipi hii sakata? Maana wanasoka wengi wanasema ya kwamba katika mkataba wa Feisal Salum Feitoto unasema ya kwamba timu yoyote ambayo itakayotaka kuvunja mkataba wa Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya Young Africans itambidi alipe shilingi za Kitanzania shilingi milioni 100 ndipo ataweza kuvunja mkataba huo na klabu ya Young Africans. Feisal Salum Feitoto moja kwa moja akachukua milioni 100 na kupeleka katika klabu ya Yanga ili mradi aweze kuvunja mkataba, lakini mambo yakaenda mrama, kwa nitaweza kusema hivyo, ambapo Young Africans wakarudisha milioni 100 za Feisal Salum Feitoto na kusema kwamba azingatie mkataba wake unasemaje. Kama unavyojua, licha ya Feisal Salum Feitoto kutaka kuvunja mkataba na klabu yake ya Young Africans, inamaanisha alikuwa na mkataba nao, hivyo Yanga wakatumia advantage hiyo ya kumbana Feisal Salum Feitoto kutoondoka katika klabu hiyo ya Young Africans, na mambo yakaenda hivyo, na Feisal Salum Feitoto baada ya kukataliwa kuondoka katika klabu yake ya Young Africans kwenda katika klabu ambayo ilikuwa ikimhitaji, ndipo Feisal Salum Feitoto akachukua maamuzi ya kuondoka kambini tokea mwezi Novemba mwaka 2022 mpaka leo mwaka 2023 Feitoto hajarejea kambini.